Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Nimesema kama Januari 17 imefika, mwanafunzi hana uniform aruhusiwe kuingia darasani. Mpe mzazi wiki 2, wiki 3, mwezi. Sijasema kwamba ndio mtoto asiingie na uniform mwaka mzima. Tunachotaka tuondoe vikwazo visivyo vya lazima kwa watoto wetu kupata elimu, ikiwemo watoto wa darasa la kwanza. Kwa hiyo mimi, ndugu wanahabari, ambalo nataka kulirudia, sijasema kwamba ndio fungulia mbwa watu wavae nguo za nyumbani, lakini shule zinafunguliwa tarehe 17, tunataka watoto wote wawe darasani. Kwa hiyo kama mzazi amekwama, aruhusiwe, apewe zisizidi mwezi mmoja, apewe wiki ya kwanza, apewe wiki ya pili, wiki ya tatu. Kwanza hata yule mtoto mwenyewe atamlazimisha tu mzazi, naye atataka kufanana na wenzake. Lakini kubwa, tuondoe vikwazo visivyo vya lazima. Michango isiyofuata utaratibu ni marufuku. Kama kuna mchango wowote, sijui mwalimu, joining instruction yenu inasemaje? Mmepanga mchango
Yetu hakuna mchango wowote, ila huwa tunakuwa na michango baada ya kukaa kikao cha wazazi na kuweka makubaliano Na kufuata taratibu zote za vibali.
Sawa. Sawa. Hawa wamefanya vizuri kwa sababu unaona siku ya kwanza mchango unawekwa wa mwalimu wa physics. Sasa si acha mtoto kwanza aripoti. Wazazi si ndio mkae mkubaliane kama mnataka kuongeza mwalimu wa masomo ya sayansi. Kwa hichi ndio tunataka kukiona. Nataka kulisisitiza kwa walimu wakuu wa shule ambao wanasimamiwa na wakurugenzi, tusiweke vikwazo kwa watoto wetu kuanza shule Januari 2022. Kwa hiyo nimeelekeza mkague joining instruction za shule zetu. Wanataka michango ya kitu gani? Lazima tujiridhishe, kwa sababu madarasa tumejenga, madawati tumeweka, wazazi na walezi wanachangia kitu gani? Kwa hiyo mkuu, hilo kupitia afisa tawala wako wa mkoa ahakikishe anapitia joining instruction zote. Kama kuna mchango wowote tumeamua kuwachaji wazazi na walezi wamekubali, ni lazima upate kibali kutoka kwa watu wawili tu, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tukalisimamie hili kwa kiasi kikubwa. Hatutaki vikwazo.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.